Ndugu waumini, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo, ikiwa ni Dominika ya 17 ya mwaka A wa Kanisa, na injili ya leo inatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 13 aya 44 hadi 52. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo akainunua. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini, likakusanya wa kila namna, hata lilipojaa walilivuta pwani, wakaketi, wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Yesu aliwauliza, mmeyafahamu hayo yote? Wakamwambia, naam. Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Neno la Bwana. Taifa la Mungu, katika Injili ya leo, Injili ya Dominika ya 17 ya mwaka A, Yesu anazungumza na wafuasi wake kwa njia ya mifano. Leo Bwana wetu Yesu Kristo anafananisha ufalme wa mbinguni na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda kuuza vyote alivyo navyo na kununua shamba lile. Tena Yesu alifananisha ufalme wa mbinguni na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, aliuza alivyo navyo akainunua. Yesu tena anasema ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini, likakusanya wa kila namna, hata lilipojaa likavutwa baharini, wakakusanya walio wema chomboni na wabaya wakawatupa. Mifano miwili ya mwanzo, yaani mfano wa hazina na mfano wa lulu, unatuonyesha kwamba ufalme wa Mungu ni wa thamani kubwa sana katika maisha yetu, tena una mvuto wa namna ya pekee. Hivyo basi, tuyatolee maisha yetu yote, akili zetu, nafsi zetu na hata mali zetu zote kwa ajili ya kutafuta ufalme wa mbinguni. Mali, nafsi, akili, maisha yetu visiwe kikwazo kwa sisi kuurithi ufalme wa Mungu. Na katika mfano wa juya unatuonyesha kwamba katika dunia hii kuna wema na wabaya, kuna watu walio wema na watu waovu. Hivyo katika mchanganyiko huo baina ya wanadamu, tujitahidi sana kuishi maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu siku zote, ili mwisho wa yote tuweze kuurithi ufalme wa Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu ili basi atujalie tutumie fursa tulizo nazo katika maisha yetu kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu. Tujitahidi kuishi maisha mazuri yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii inaletwa kwenu nami Padri Novat Jonas Mtae wa Jimbo Katoliki la Same.